Mimi naitwa Jerry William Silaa, ndiye mbunge wa jimbo la Ukonga na vile vile ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Leo hapa tumepata ugeni na kwa lugha nyingine kama historia inajirudia. So tumepata ugeni wa Mheshimiwa Ahn Eunju, balozi wa serikali ama Jamhuri ya Watu wa Korea Kusini, ambao ziara kama hii ilifanyika tena miaka kama 12 iliyopita, mwaka 2013, wakati huo nikiwa meya wa manispaa ya Ilala. Tulikuona mahitaji makubwa ya wananchi wa kata ya Chanika na kata zinazozunguka kwa mahitaji ya huduma za afya. Na wakati huo ikiwa tayari serikali ya watu wa Korea Kusini imeshajenga hospitali tatu kwenye manispaa tatu za mkoa wa Dar es Salaam: Kinondoni, Sinza Palestina, Temeke, Mbagala Zakhem na Mnazi Mmoja kwa Ilala. Lakini alipokuja kutembelea naibu spika wao, nilimuomba wakati nikiwa meya kwamba wananchi wa maeneo ya pembezoni wanahitaji mahitaji makubwa ya huduma ya afya. Na hapa paka Amana ni kilomita 32 karibia. Hapa paka Muhimbili mbali, hapa paka Mloganzila mbali. Kwa walisikia kilio kile na wakajenga kituo hiki cha mama na mtoto Chanika. Lakini leo miaka 12 baadaye serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye huduma za afya. Leo jimbo la Ukonga lina vituo vya afya 7: Kipunguni, Majohe, Zingiziwa, Buyuni, Pugu, Pugu Stesheni, maeneo mengi yamejengewa vituo vya afya. Na kituo cha afya hiki cha nguvu kazi ambacho kilijengwa kwa ajili ya mama na mtoto kwa maana maternity services kimezidiwa. Kimezidiwa kwa sababu gani? Kwanza, kina mama wengi wa maeneo ya Buyuni, Chanika, Zingiziwa, Msongola, wenzetu wa Temeke, wenzetu wa Mkuranga, wenzetu wa Kisarawe, wenzetu wa Pugu, Majohe wanakuja hapa. Lakini la pili, kwa wagonjwa wa nje kwa maana OPD. Kwa hiyo imefanya sasa yale majengo yaliyotarajiwa kutumiwa na mama na mtoto sasa yanatumiwa na wagonjwa wa nje. Lakini wakipata magonjwa yanahitaji rufaa, inabidi wapelekwe tena kwenye hospitali zile zile ambazo ziko mbali. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi kubwa. Umeona serikali pale imeshajenga chumba cha kuhifadhia maiti, lakini tumeendelea tena kuiomba serikali ya Korea Kusini ione umuhimu wa kuongeza msaada wake kukuza kituo hiki, kwa maana ya kujenga sasa jengo la magonjwa ya nje kwa maana OPD, kujenga wodi mbili kwa maana ya general wards ya kina baba na kina mama, kujenga vyumba vya upasuaji wa magonjwa ya kawaida, kuondosha hivi sasa vya upasuaji wa magonjwa ya kina mama, kujenga wodi tena mbili za wagonjwa waliofanyiwa operation kwa maana ya kina baba kina mama, kujenga wodi ya watoto, kuongeza uwezo wa chumba cha kuhifadhia maiti na kujenga eneo la kuchomea taka ambalo sasa lipo la kisasa, lakini kuweza kulikuza ili hospitali hii sasa ipande hadhi kutoka kituo cha afya kuwa hospitali ambayo sasa itahudumia kata hizi zote za Zingiziwa, Chanika, Buyuni, Msongola, majirani zetu wa Mkuranga, majirani zetu wa Temeke, majirani zetu wa Kisarawe, na itaongeza nguvu sasa ya ile kazi na kupunguza mzigo kwa ile hospitali ya kule Kivule ambayo sasa itahudumia kata za kule Majohe, Kivule, Kipunguni, Mzinga, Kitunda, na kupunguza sasa mzigo kwenye hospitali ya rufaa ya Amana, na ili sasa wananchi waweze kupata afya bora kwa jitihada kubwa zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasogezea wananchi huduma ya afya karibu. Jimbo hili ndio jimbo lenye watu wengi kuliko yote nchi nzima, lina watu 921,587 kwa sensa watu wa makazi ya 2022. Na jitihada hizi tulizianza kuanzia mwaka 2021 kuwasiliana na wenzetu wa Korea, KOICA, kuwasiliana na wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa Korea kupitia ubalozi wao, na leo ni kama mwendelezo wa kile tulichokianza. Nia hasa kama ulivyosema ni kuona zile jitihada, na balozi umemsikia amesema kweli miradi hii inachukua muda mrefu, lakini ameomba sana hii nguvu ninayotumia kufuatilia nisiiache. Yeye atawasilisha maombi yetu kwa serikali ya Jamhuri ya Korea, lakini na mimi kutumia njia zangu niendelee kusukuma kwa njia hizo, lakini vile vile serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia taratibu zake za kidiplomasia na yenyewe iendelee kufuatilia kwa mahusiano mazuri na makubwa ya muda mrefu yaliyowekwa baina ya serikali ya watu wa Korea Kusini na serikali ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyaimarisha. Tuendelee kufuatilia kwa pamoja na kuongeza nguvu ili mradi huu ikiwezekana uweze kutekelezwa.
My promise to you is that I will take what I saw and what I heard from the Honorable Minister and take this message and what I saw back to my government and submit what I seen and heard. And I think this kind of projects always take time. But when we add your dedication, especially you have a great leader here, and the commitment, sometimes can push things along. So I think I will address this issue and then raise it with my government. And I hope, it is my hope, that today's meeting Which was very well organized. I thank you very much, everybody. Very good. Thank you very much. I hope that in the future this will bear fruit.
Kwanza naendelea kumshukuru sana. Hapa jimbo hili la Ukonga unavyosema kuna vituo vya afya 7. Kituo cha afya cha Kipunguni ni kipya, kimejengwa kwenye serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Majoe kipya, twajenga Viwege kipya, Mvuti kipya, Pugu Stesheni kipya, Zingiziwa kipya. Vyote hivi vituo 6 havikuwepo kabla ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kazi kubwa imefanyika, lakini katika kufanya kazi za maendeleo tunaangalia na wadau wetu wa maendeleo wanaweza kuongeza nguvu. Lakini sisi watu wa Ukonga, ukiangalia miundombinu iliyoongezwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kivule, ukiangalia miundombinu ya hospitali, vituo vya afya vipya vilivyojengwa, ukiangalia zahanati mpya zinazojengwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sisi watu wa Ukonga hatuna tunachomdai, kubwa ni yeye anatudai. Na umeona juzi kupitia mkutano mkuu maalum pale Dodoma tarehe 19, leo Dr. Samia ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sisi watu wa Ukonga tunachongoja ni kumpa shukrani zetu, hizi ni za maneno, kumpa shukrani zetu za vitendo kwenye uchaguzi mkuu 2025 kwa yale makubwa aliyotufanyia kwenye sekta ya afya na kwenye sekta nyingine. Kwa leo tuko specifically kwa sekta ya afya, kwenye sekta ya afya kwa jimbo la Ukonga.